Stecy Boze ni msichana mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi shule ya upili masomo ya nyumbani, mkazi kutoka vilima vya Riati jimboni Kisumu, eneo la Nyanza nchini Kenya. Ni mwanariadha wa mbio za mita 800, balozi wa masuala ya afya ya uzazi miongoni mwa wasichana na wanawake, hasa saratani ya shingo ya uzazi. Kupitia kipaji cha riadha ameanzisha mbio za kila mwaka kwa ushirikiano na wazazi wake Boze James na Carol Oreng, awamu ya pili ikifanyika mwaka huu. Lengo na madhumuni ya mbio hizi ikiwa ni kuendesha uhamasishaji wa chanjo dhidi ya virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya uzazi.
I was supposed to take my HPV vaccine in the year 2020.
Ilikuwa nipokee chanjo yangu ya saratani hii mwaka 2020. Mama alinishauri nifanye utafiti nikabaini ina uhusiano na saratani ya sehemu ya uzazi.
My mom told me to do some research on HPV, and once I did something on it, it was like HPV is somehow linked to cervical cancer, and I was quite shocked by the number of women who die from it, yet it can be prevented.
Nilishtuka nilipoona idadi ya wanawake wanaofariki kutokana na ugonjwa huu ilhali unaweza zuiwa maana chanjo inatolewa hospitali za umma bila malipo. Wasichana wengi hili hawalijui.
Actually, HPV vaccines are offered in public health facilities for free, yet
Nilijiuliza mbona nisijihusishe na suala hili la afya ya uzazi katika hali tofauti.
Stecy anasema ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo ni dhihirisho tosha la hitaji la hatua za haraka kuchukuliwa kukinga saratani ya shingo ya uzazi, la sivyo miaka kadhaa ijayo huenda saratani hii ikawa aina ya saratani yenye kusababisha vifo vingi.
we still have a lot of work to do. But as comparing it to how I started, which
Tungali na kazi nyingi ya kufanya ila ikilinganishwa na ilivyokuwa nikianza mwaka 2021, nitasema kuna mabadiliko ya hatua zilizopigwa ila bado haitoshi.
is 2021, I'd say.
Pamela Odilo ni mkuu wa hospitali ya Lumumba jijini Kisumu. Ni mmoja wa wasimamizi wa wahudumu wa afya waliojitokeza katika hali zote kumshika mkono Stecy Boze, jimbo la Kisumu likipiga hatua kubwa kwa idadi ya wasichana wanaojitokeza kupokea chanjo hii iliyoanza kutolewa nchini Kenya mwaka 2019. Waliopokea chanjo moja tangu wakati huo kufikia sasa ni jumla ya wasichana 67,000. Chanjo ya pili ni 33,000, lengo likiwa kuwafikia wasichana 89,000.
Tukitumia msichana wa hiyo rika, then wengine wataona kumbe hii ni ukweli. Sisi watu wakubwa tukiongea, watu wanafikiria ni kuongea tu.
James Boze, babake Stecy Boze, katika safari hii ya mtoto wake anawashauri wazazi kuwa na mazoea ya kuzungumza na watoto wao, kuwapa fursa ya kujieleza.
Sisi Kiafrika wingi wa wasaa hatuna muda na watoto wetu. Hao watoto hawahitaji hiyo riziki zaidi ya wewe, wanakuhitaji wewe, manake hapo mbeleni utapata kama sasa riziki unayo, lakini hauna watoto wa kulisha.
Bila shaka juhudi za binti huyu zimepokelewa vyema zaidi na wengi, akiwemo Lameck Ochola kutoka shirika la Afya Bora Afrika. Ochola anasema wajibu wao ni kuhamasisha jamii kutokana na magonjwa kama saratani.
Ukiona msichana mdogo kama Stecy ametoka nje ili kuhamasisha jamii na wasichana wenzake rika yake kuja ili wapate chanjo, ni jambo la maana.